Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na karibu tena kwa mara nyingine. Karibu jisikie uko nyumbani. And I hope siku yako itakuwa iko fresh kabisa, imekaa poa kabisa. Welcome back again katika YouTube channel yetu. Tuko na story nyingi. Tumekuletea story ambayo inamuhusu Zarina Hassan, Zari the Boss Lady. Bwana Zari ameamua kuvunja ukimya na kuweza kumuonyesha Diamond kwamba ana jeuri pia ya kuishi bila yeye. Sio tu kusema yale maneno kwamba she is not understanding, kwamba yeye sio muelewa kiasi hiyo, lakini kwa upande wake ana furaha kabisa katika mahusiano yake. Na ile kauli ya Diamond Platnumz kusema kwamba hajataka kukubali kama wameachana, kwake anaiona kama vile ni nonsense kabisa, kwa sababu yuko na mahusiano mengine na yuko happy katika mahusiano yake. Sasa kicho kitendo cha kuwa Diamond anaendelea kumzungumzia kwake anaona sio sawa kabisa. Kwa hiyo ni maneno tu ambayo anakuwa anaendelea kusema katika mitandao, lakini kwa upande wake anaona ni kama vile mzalishaji wa maneno haya ni Diamond Platnumz ambaye amekuwa kila anapofanya interview hawezi kuacha kumzungumzia, kitendo ambacho kwa upande wake kinakuwa kama kinamuumiza na kitendo ambacho kwa upande wake kinakuwa kama vile anaona hakiko sawa. Sababu kama unakumbuka hata kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz alipofanya interview na kuweza kuzungumza kwamba Zari alikuwa akimcheat, Zari alikuwa akifanya vitu ambavyo sio vizuri, mara Zari Diamond aliyemwacha Zari sio Zari kumwacha Diamond Platnumz, na kusema kwamba Zari ni mwanamke fulani ambaye alikuwa ni wife material kipindi hiyo, lakini kwa sasa hivi anamuona kama vile hivyo tu, na Zari hataki kukubali kama wameachana kwa sababu amekuwa kama vile akimbania kuwaona watoto wake, na endapo akihitaji kuwaona watoto wake Zari anamwambia kwamba mpaka yeye Zari aje nao huku Tanzania, kitendo ambacho kwa Diamond Platnumz anasema hakiwezekani kwa sababu Diamond amesha move on, ana mahusiano yake mengine, tunafahamu yuko na Tanasha Mama K pale. Kwa hiyo Zari ambapo anakuwa kama vile analazimisha waendelee kuwa pamoja katika mahusiano, kwa upande wake anaona kama si sawa kwa Diamond Platnumz. Kwa mujibu wake amekuwa akimzungumzia mara kwa mara, na unakumbuka katika ile interview yake ambayo alifanya siku ile anazindua kile kipindi cha Block 89, akasema kwamba yani ni kitu ambacho anakiona tofauti sana, kwa sababu yeye anatambua watu mkishaachana kila mtu ataendeleza maisha yake, na mkiachana mkiwa mmeshakuwa tayari na watoto, basi mtakuwa pamoja kulea watoto. Kama mtoto anaumwa utatuma matumizi, kuwaona, kwenda kuwatembelea, wao kuja kumtembelea, kitendo kama hicho. Sasa kuna kauli ambayo jana Diamond Platnumz aliizungumza kipindi anazungumza na waandishi wa habari, alipoulizwa swala la watoto akasema kwamba yeye kwa mwanamke wa hapa Tanzania she is understanding, yani anamuelewa sana na ameshakubali kwamba wameachana, wapo kwa ajili ya kulea watoto. Pale alikuwa akimzungumzia Hamisa, wanavyomlea Abdul, yule Abdul Nasib wanamlea vizuri, na kama ikitokea mtoto anaumwa Hamisa anahitaji matumizi, basi Diamond atatoa. Lakini kwa Zari imekuwa ni tofauti sana, umeelewa? Imekuwa ni tofauti sana kwa sababu hajataka kukubali kama wameachana, kwamba jamani tumeachana, basi mimi watoto wakiumwa nitakupigia simu, Tifa anaumwa hivi na hivi, kwa hospitali fulani uende ukamuone. Tifa anahitaji matumizi ya shule, anahitaji matumizi ya nyumbani hivi na hivi. Lakini kwa Zari amekuwa akisema kwamba Diamond anahitaji kuwaona watoto wake. Zari anaweka ngumu nyeusi watoto kuweza kuonekana kwa baba yao, na anahitaji yeye kutoka nao kule kuja kuwaleta huku. Kitendo kwa Diamond kinakuwa kama sio hakiko sawa. Sasa ile kauli watu walikuwa kimtagi sana Zari na kusema kwamba si mwanamke muelewa. Zari amekuwa akiposti baadhi ya picha katika mitandao na kutupia madongo kwamba hivyo tu, kama vile anaandika kile Kiingereza chake, anamuona Diamond kama mpumbavu fulani, kitendo ambacho baadhi ya watu wanasema kwamba ni kweli na ifike wakati basi Diamond Platnumz afanye vitu bila kumzungumzia Zari. Lakini ukiangalia ni swali ambalo aliulizwa kuhusiana na watoto wake, that's why akaweza kutoa ufafanuzi kama ule. Sasa kuna video ambayo inasambaa katika mitandao, aliiposti Zari mwenyewe katika Insta story yake. Ni video ambayo ikimuonyesha yuko na yule mwanaume wake King Bae, kama wakishikana hivi mapaja, kama anamvisha soksi hivi, alafu anamuuliza you love them sijui nini na nini, yule bwana anamjibu. Ile video kuna baadhi ya watu ambao wameitafsiri tofauti na kusema kwamba Zari amechoka kuandika au kumjibu Diamond kwa kuzungumza yeye, sasa ameamua kumuonyeshea jeuri kwamba nimeamua kumove on, that's why nimekuwa na mahusiano mengine, sio kama ambavyo wewe unadhani kwamba mimi bado nakuhitaji katika maisha yangu na sijataka kukubali kama tumeachana, labda nataka nije tuendelee kuwa pamoja. Hapana, niko na mahusiano yangu mengine. That's why Zari ameamua kuposti ile video ya kumuonyesha yule King Bae. Amekuwa akiposti video amuonyeshi sura, tunaweza tukaona mkono, tukaona bega, tukaona amemkumbatia anamziba uso, mara tukasikia tu sauti. Kwa hiyo mara kwa mara tumekuwa tukimsikia sauti, lakini hatujawahi kumuona sura King Bae. Sasa hapa ndo unabaki unajiuliza, sasa Zari kama ni wako wa halali ndugu yangu, kwa nini unamficha? Mbona Tanasha afichwi na mpaka sasa hivi amepigwa mimba?
Hivyo tu jamani, kwa nini? Watu wengi sana wamejadili kwa namna tofauti ile video, kwa sababu ni video ambayo pia ni ya kimahaba sana. Yani kama vile hata nguo ya Zari inataka kupanda sehemu za mapaja kupanda huku juu, alafu yule bwana anamvisha socks, alafu Zari anamuuliza you love them sijui nini na nini pale, anaongea kile Kiingereza chake, mwisho siku bwana anamjibu, na ukisikiliza ile sauti vizuri ni yule bwana wake. Na hata kama umewahi kufuatilia, kuna story tumekuletea ya wale watoto wa Diamond Platnumz na Zari, wale Prince Tiffah, Princess Tiffah na Prince Nillan. Kuna siku walikuwa naye kwenye gari, ile sauti ambayo unaisikia kule ndio sauti ambayo iko hapo hapo yupo na Zari. Kwa hiyo huyo ni yule Mr M, tunamfahamu kwa jina moja tu la Mr M, ingawa hatujawahi kuambiwa jina lake linaendeleaje au kuonyeshwa sura yake, lakini ndo huyo sasa bwana wa Zari ambaye yuko naye katika mahusiano. Kwa hiyo Zari amechoka kuendelea kuzungumzwa, ameamua kumuonyeshia Diamond Platnumz, ameamua kumuonyeshia Diamond kwamba ame move on na nao yuko na maisha yake, yuko happy kama ambavyo amekuwa akipost katika Insta story yake kuonyesha kwamba yuko happy, hajali kitu chochote, yuko na mahusiano yake ambayo yako imara kabisa na haimsumbui kabisa. Nakumbuka, kama unakumbuka, kuna zile Diamond amekuwa akisema kwamba anakaribia kufunga ndoa. Aliwahi kusema mwezi wa tatu angefunga, mwezi wa pili angefungaga ndoa, lakini iliahirishwa. Tukaona pia alisema kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 watu waandae meza, na imesadikika kwamba inaweza kuwa anamuengage Tanasha, anamvisha pete ya uchumba au kuna vitu vingine ambavyo vitatokea. Sasa watu wengine wanasema kwamba anajikosha vile kwa sababu alisikia Zari anataka kuolewa. Kwa mujibu wa Insta stories za Zari na familia ya Zari, imenukuriwa kwamba hivi karibuni Zari ataenda kufunga ndoa. Sijajua hiyo ndoa itafanyikia Uganda au itafanyikia huko huko Afrika ya Kusini, lakini wacha tuone kitakachotokea. Lakini kwa upande wa Zari tunasikia hivi karibuni anaenda kuwa mke wa mtu. Ikumbuke tu kwamba Zari amewahi kuolewa huko nyuma, aliolewa na marehemu Ivan Zedon kama unakumbuka, na walibahatika kupata watoto watatu, lakini Zari aliamua kumwacha Ivan na kwenda kuanzisha mahusiano na Diamond Platnumz kipindi hiyo, mpaka wamebahatika pia kupata watoto wawili wakiwa wapo katika mahusiano ya bila kuwa na ndoa yoyote ile wala uchumba. Walizaa tu kama wapenzi wengine kama ilivyo kwa Tanasha na Diamond Platnumz ambavyo sasa hivi ni mjamzito bila kuwa wachumba, bila kuwa mke na mume. Hayo ilivyokuwa kwa Hamisa, kama ambavyo Hamisa ilivyotokea tu ni mtu alimpa Diamond alimpa tu ujauzito, wakabahatika kumpata mtoto ambaye tunamfahamu kwa jina la Dylan, lakini si wachumba kusema kwamba ni wachumba au walikuwa mke na mume, hapana. Sasa Zari kwa mujibu wa tetesi ambazo zinaendelea katika familia yake, kwa mujibu wa watu karibu na familia ya Zari na kupitia mabandiko ambayo amekuwa akiyabandika mara kadhaa katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, inaonekana hivi karibuni ataenda kuwa mke wa mtu na mume wake mtarajiwa ni huyo huyo ambaye amekuwa akimposti, anafahamika kwa jina la Mr M. Kwa hiyo tutaona kitakachotokea na si tupo tayari kupokea lolote lile, na kama ni kweli inaenda kuwa hivyo, tunamtakia kila laheri, kwa sababu maisha ya ndoa ni maisha mengine mazuri sana ambayo ukiweza kuishi kwa amani, basi utakuwa ni mwenye amani katika maisha yako na utaishi vizuri tu katika maisha yako ya ndoa. Kwa umri ambao amefikia Zari, ana miaka 40 na kadhaa na ana familia ya watoto watano. Ipo haja kweli ya kuwa mke wa mtu na kuweza kuishi katika maisha ya ndoa kuliko kuendelea leo kuhesabiwa wanaume kwamba leo yupo na huyu, kesho yupo na huyu. Iko haja kweli ya kuweza kuingia rasmi katika ndoa na kuweza kusimama. Hiyo video ambayo alipost katika Insta story yake, hebu tuitazame uone kile ambacho alikuwa kikifanya Zari na King Bae.
What do you think?
Nicely done.
Okay. You love them.
I love them.
What do you think?
Nicely done.
Okay. You love them.
I love them.
What do you think?
Nicely done.
Okay. You love them.
I love them.
What do you think?
Nicely done.
Okay. You love them.
I love them.
What do you think?
Nicely done.
Okay. You love them.
I love them.
What do you think?
Nicely done.
Okay. You love them.
I love them.
Kama ambavyo umeiona hiyo video ambavyo Zari alikuwa kimahaba akijibebisha kwa King Bae, kuna baadhi ya watu pia wameweza kuitafsiri tofauti na kusema kwamba ifike haja basi Zari ajione ni mtu mzima, awaheshimu wale watoto wake na kuona kwamba yuko sehemu nzuri kabisa, amejaliwa, Mwenyezi Mungu amembariki kuwa na watoto watano, lakini pia watoto wengine ni wakubwa, wanaendelea kuona mama leo yupo na mwanaume huyu, kesho yupo na mwanaume huyu, na zaidi na zaidi anaendelea kuweka vitu ambavyo si vizuri katika mitandao kumuonyesha akidate na wanaume wengine, alafu kama ile anashikwa mapaja, nguo inataka kupanda, zile picha zake za kimahaba, aliyakuwa wale watoto wake wanakuwa na kuona kwamba mama alidate na fulani, date na fulani, kitendo ambacho Kiafrika si tamaduni zetu na hazipendezi hata kidogo. Kuna baadhi ya watu ambao wametoa komenti zao kwa mlengo huo. Kuna baadhi ya watu ambao wamesema kwamba huku ambako hichi ambacho anakifanya kuendelea kushindana na Diamond Platnumz ni kama vile anajifedhehesha mwenyewe na kujiumiza, kwa sababu Diamond ni bado ni kijana mdogo, ataendelea kumsemea, ataendelea kufanya vitu ambavyo vitaendelea kumuumiza Zari. Sijajua kwa upande wako unaona hichi ambacho kinaendelea katika hichi ambacho kinaendelea kwa Diamond na Zari na hichi ambacho amekifanya Zari kuweza kumjibu kwa vitendo unakionaje? Ikumbuke kwamba Zari alisema tayari anaweza kumove on muda wote katika nyumba ya Diamond Platnumz na kuhamia katika ile nyumba yake ambayo alinunuliwa na King Bae, nyumba ambayo aliweza kununuliwa nyumba mpya, akaweka kila kitu kipya, lakini mpaka leo anaonekana bado yupo katika nyumba ya Diamond Platnumz. Hakijajulikana nini ambacho kimemkwamisha, lakini hajasema ni kwa nini hataki kuhama. Na hata ukitazama kwa uzuri kabisa hiyo video, humo ni ndani kwa Diamond Platnumz. Sasa angalia ni mwanamke ambaye amekuwa na ujasiri kiasi gani, anamleta mwanaume mwingine katika nyumba ya mwanaume mwingine na bado akimwonyeshia jeuri yule mwanaume mwingine. Sijajua yeye kwa upande wake anawaza nini, lakini hatupaswi kujaji sana kwa mujibu wake, kama alivyosema kwamba kama kuna mwenye uwezo kwenda kumtoa kwenye ile nyumba basi aende akamtoe. Yuko happy na mahusiano yake, yuko happy na maisha yake. Kubwa zaidi kwa Diamond Platnumz, aache tu kumfuatilia na kumzungumzia kila interview ambayo anafanya. Hayo ni kwa mujibu wa Zari ambavyo amekuwa akibandika mabandiko tofauti tofauti katika Instagram page yake. Hicho ndicho ambacho nikuletea. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele ukawa kwanza kupata taarifa ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Nikutakie siku njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.